Ya tamaduni mbalimbali. Na tuachane na habari hiyo, na tunaambiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekutana na wanafunzi kutoka nchi 15 duniani ambao wamefika nchini kwa ajili ya waliofika nchini kwa ajili ya tamasha la kimataifa la utamaduni lililoandaliwa na shule za Feza jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Hamisi Suleiman inafafanua zaidi.
हो दमादम मस्त कलंदर, अली दा पहला नंबर हो लाल मेरी हो लाल।
Два дубки, ой, на горі, два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza mara baada ya kupokea ujumbe huu amesema utamaduni ni muhimu katika taifa lolote duniani, lakini hapa Tanzania masuala ya utamaduni yamekuwa hayapewi kipaumbele. Amesema lugha ya Kiswahili ambayo inatumika hapa nchini pamoja na nchi za Afrika Mashariki na Kati lazima ipewe uzito unaotakiwa kwa kuwa ni lugha inayotambulisha utamaduni katika nchi za Afrika Mashariki.
Sasa leo mnavyoona hapa ni vijana wanaowakilisha nchi zaidi ya 15. Wako kutoka Turki, wako kutoka Marekani, wako kutoka Rwanda, wako kutoka nchi mbalimbali. Wamekuja Tanzania na kazi kubwa walionayo ni kutangaza utamaduni wa nchi zao tofauti tofauti. Tumeona baadhi ya zawadi tofauti zinazowakilisha utamaduni wa mataifa yao tofauti. Kwa mimi nimefurahi kupata nafasi hii ya kutembelewa.
The aim of this festival is promoting the peace, love and tolerance in the world. By the way, we are going to promote Tanzanian culture and Kiswahili language. Even we are hosting the different countries, but also we are participating in different countries.
Yaşıl yarpaq bu dağlardan, bu dağlardan.
Haya, awali vijana hao wakiwa chini ya umoja wa waratibu wa mkongamano hiyo wa kimataifa walizitembelea ofisi za Africa Media Group pamoja na mambo mengine. Walishiriki kipindi cha Baragumu kinachoongozwa na Albert Kilala kila siku ya alfajiri. Baada ya ziara hiyo, walifanya mahojiano na meza ya michezo ambapo walitumia fursa hiyo kuwaalika Watanzania kwenye tamasha la utamaduni la lugha linalotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere.
Tutajumuika kwa pamoja katika kuwakaribisha na kuonyesha ukarimu wetu na kuonyesha Watanzania wetu kwa hawa wageni ambao wamekuja kutembelea.
Going to be also the most important thing that we are for this festival is that we are going to be spreading up all the world the universal peace, as the name of this festival is. So welcome in Tanzania.
I'll be singing and I'll be presenting my country dance, my country culture dance.
Tunaungana na kuweka pembeni tofauti zetu, na tunajua lugha za watu wengine, tunajua tamaduni za watu wengine, tunajua jinsi ya kuishi na watu wengine.
Naam, habari hiyo.